Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Naitwa Robert Daudi au Stefano Azizi Ki.
Stefan Aziz Ki, maana wewe ni shabiki wa Yanga. Unaizungumziaje ubingwa mliopata jana?
Ubingwa nauzungumzia, kwanza niwapongeze viongozi wa Yanga, benchi la ufundi, wachezaji na washabiki wenzangu, maana tumekuwa pamoja toka mwanzo wa msimu mpaka tumehitimisha sisi msimu kwenye upande wa ligi jana. Maana tunaanza msimu kipindi cha usajili, tulisajili sisi wachezaji, alafu kuna watu wakasajili majina na wakasimama hata kwenye magazeti wakidai kwamba msimu huu Yanga atashika nafasi ya tatu mpaka ya nne. Na si hao tu mashabiki, mpaka kuna wachambuzi wa mchongo walishatamka hivyo. Ila nashukuru Mungu, haki huwaga inaonekana pale inapotafutwa.
Paredi ya mwaka huu nafikiri itakuwaje?
Paredi la mwaka huu sio la kitoto. Kwanza paredi ambalo alitakuwa halijawahi kutokea, kwa sababu kwanza kutakuwa na bango limeandikwa 13 Msonda. Yaani 13 imekuwa ya Msonda kwa sababu katufanyia vitu kwa katika misimu miwili mfululizo. Mei 13, 23 tumepigwa chuma na Dodoma Jiji dakika 16 tunaenda half time, wananchi wote vichwa chini. Lakini Msonda akasema rais hakufanya makosa kunifuata nilipokuwa Zambia mpaka kunileta hapa, na mimi hapa sijaja kupiga story. Nilicholetwa ni kitu kimoja tu, kuipa Yanga makombe, na ndo anachokidhihirisha.
Jana wakati mmefungwa ile goli na Ilamfia, wewe akili yako ilikuwaje?
Mimi akili yangu ilirudi tu Mei 13 kwamba huu tu acha tu vijana nao kidogo fly, kwa sababu ujue timu 15 jana zote zilikuwa katika upande wa Mtibwa, na ile goli alivyofunga Chazi walishangilia sana, ila sisi wananchi tukasema ni sisi ambao waga tunabadili matokeo. Kwa ni kazi ndogo sana, na ndio maana ilipofika dakika takriban kama 57 Kennedy Msonda akamwambia injinia, inuka ulipo, na akamwamsha kweli.
Sasa kuelekea msimu huu bado mechi kama mbili tatu hivi. Watani wako Simba hawaeleweki, watakuwa wa pili au watatu.
Ujue ambacho hamkijui ni kitu kimoja, Simba walishafunga msimu muda kabla hajacheza mechi na Azam. Kama ulifuatilia kwenye app yao, walishatoa mafanikio yao ya msimu kwa wao wamefanikiwa kwenye upande wa ubunifu ambao ni Kibegi na WhatsApp channel, wamechukua ngao na kuchukua tuzo ya mashabiki bora. It means kwamba walikuwa tayari washafunga nini msimu. Hata walivyokuja kumfunga Azam, sio walikuja kumfunga Azam kwa ajili washike nafasi ya pili. Wao walishajua nafasi yao ni ya tatu. Ila walikuja kama kutengeneza heshima. Haiwezekani Yanga afunge mechi zote mbili. Mechi ya kwanza na Azam toe sare, ya pili aje akufunge. Ingekuwa kuna mbomoko mkubwa sana. Sasa kwa kuwa viongozi wao wajanja wajanja waga wana take advantage katika sehemu ndogo ndogo, wakaona hapa ni kukomana wachezaji ili mechi tushinde, kelele zisiendelee kuwa kubwa. Ni hicho tu.
Wewe unaonaje msimu nini kuelekea kwenye klabu bingwa? Aende Azamu au Simba?
Atakayejipanga ndio atakayeenda, kwa sababu mimi siwezi kuwachagulia. Yaani kila kitu kufeli kunaandaliwa na kufaulu kunaandaliwa, ila ni jinsi gani wewe umejiandaaje? Umejiandaa kwa ajili ya kufeli au umejiandaa kwa ajili ya kufaulu?
Mwekezaji wa Simba anatakiwa afanye nini ili Simba ije kuwa?
Mwekezaji wa Simba hana shida wala hana tatizo, ila sema hapa kwenye bodi yake hapa katikati hapa ndo kuna shida. Apunguze tu madalali kwenye uongozi wake, maana na madalali wa kutosha. Tunaletewa kina Chasambi kwa hela tu ya kawaida, anakuja anatangaza milioni 150. Unaona, wanaletwa akina Baleke kwa mkopo, wanatangazwa bwana, tumemleta kwa milioni 300, 400, ni wa kwetu. Kwa hiyo afanye tu juu chini kupunguza wale madalali.
Na Yanga unafikiri wapi warekebishe ili muendelee kuwa mabingwa?
Yanga sio irekebishi, bali iongeze, waongeze spirit ya wachezaji. Mchezaji ambaye atakuwa anaendelea kuwepo, yani kwamba yeye mwenyewe tu kabla hajaambiwa na uongozi wala kocha, tayari anajua nembo niloivaa ni nembo ya aina gani. Unajua hata Simba, mimi nadhani Yanga singechukua msimu mitatu mfululizo.
Yanga msimu ile minne hawajachukua ubingwa, msimu wa kwanza na wa pili walikuwa hawapo vizuri, ila wanaforce kuwa mabingwa wapate ubingwa. Baadaye wakaja kugundua kwamba sisi hatupo vizuri, inabidi tutengeneze project, na project wakaifanya ndani ya msimu miwili. Msimu wa tano wa tatu ndo wakaanza kubeba. Kwa hata Simba walitakiwa watengeneze project, kwa sababu ukiangalia kile kikosi pale unaweza kufumua chote. Sasa unapofumua kikosi chote, uwe na bahati uchague upate wachezaji ambao watakuja kupiki form kwa haraka. La sivyo utakuja kuleta wachezaji wote wageni, kocha mgeni, yale yale yanakuja kujirudia. Unaona? Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba uongozi uendelee kuingia chimbo, utafute, yani uongeze tu, usilete usajili kwamba usajili wa wachezaji 7, 8, itakuwa ni kama unatengeneza yani bomu likulipukie mwenyewe.
Unafikiri nani ataachwa msimu?
Mimi siwezi kutangaza nani ataachwa wala siwezi kusema nani ataachwa.
Na fikra zako.
Anayesema nani ataachwe na aendelee, kwa fikira zangu mimi, mtazamo wangu siwezi kusema nani aachwe, ila nasubiri.
Fikra. Wewe katika mtazamo wako unaona huyu akiachwa akiletwa huyu inakuwa.
Unajua sisi Yanga kuanzia uongozi mpaka mashabiki hatunaga muhemko wa kana kusema sijui nani. Sisi kila mchezaji aliyopo Yanga anayevaa jezi ya Yanga tunamheshimu, maana ana mchango wake aliouweka. Ila anayetakiwa kusema msimu nataka kuendelea na nani na nataka kuachana na nani ni Mr. Gamondi. Yeye ndo anayejua. Na hata jana alisema nilikuwa na wachezaji ambao wameipambania nembo ya Yanga. Tumewaonyesha kuwa Yanga ni bora kuliko timu yoyote Tanzania, kwa sababu wachezaji wake walikuwa wanacheza kwa spirit ya hali ya juu. Hata jana Djigui Diarra wengi walihamaki. Kwa nini katolewa? Au kagombana na kocha? Kocha anaga shida kugombana na mchezaji. Djigui Diarra alitakiwa aanze kupumzika kuanzia mechi ya jana, ila alikuwa anaomba aendelee kuwepo ili aendelee kuongeza clean sheet, kwa sababu anawania na yule mtoto wa Coast. Alipokosa clean sheet akaona haina haja nikaendelea mimi kung'ang'ania kucheza ikiwa kuna kijana naye anatakiwa kuja kuwa kama mimi, bora nimwachie huyu kijana naye aendelee.
Unaonaje performance ya Aziz Ki kuelekea ufungaji bora?
Yanga sasa hivi tumebaki na ligi kwenye ligi
Moja.
labda ya nyongeza naye kwa Djigui Diarra. Sasa hivi yani ukibeti kama una beti, si rahisi kumbetia Yanga ashinde, ni rahisi kumbetia Aziz Ki apate goli. Hata kama jana ulikuwa makini baada ya Yanga kupata magoli mawili, kazi aliyokuwa anaifanya Pacome ilikuwa sio, yani alikuwa kila anavyofanya kazi ni kumtafuta, jicho lake lilikuwa ni wapi yupo Aziz Ki. Sasa tayari kwenye ligi tutakuwa sisi hatuna cha kutafuta zaidi ya kutafuta Aziz Ki nini anatakiwa akifanya, kwa sababu ana magoli 15. Faisal ana magoli 15. Kisheria ikitokea wote wamemaliza magoli 15, atakayechukua kiatu ni Faisal.
Na wote.
Nisikilize. Sheria imebadilishwa kama ulikuwa haujaipata hiyo. Iliyopo ni sasa wakifungana magoli, kipengele kipya kimeingizwa baada ya msimu unaanza. Wakifungana wachezaji magoli, yanaangaliwa magoli ya penalty yanatolewa kwenye listi ya yale magoli. Sasa katika magoli 15 Aziz Ki kafunga magoli ya penalty. Faisal kafunga magoli ya, ina maana Faisal atakuwa na magoli mengi kumzidi nani? Usimuone mwamba jana mechi inaisha wenzio anashangilia yeye kalala chini. Alikuwa anawaza nini nikifanye ili niweze kwenda kuvaa hiki kiatu, ili wananchi walivyokuwa wameniamini, mioyo yao imelala kwangu, na mimi natakiwa kuwakilisha. Kama kesi ya kwanza nimeimaliza ya ubingwa, hapa kilichopo ni kesi ya kwangu mimi.
Kipengele cha penalty kilikuwepo hata msimu ulioisha, lakini hakikutumika.
Msimu ulioisha kilikuwepo hakikutumika, ila msimu huu akakiboresha zaidi.
Kwa hiyo msimu huu kitatumika.
Msimu kinatumika.
Kwa hapa kinachotakiwa ili Aziz Ki
Kinachotakiwa ni afunge tu, yaani ni afunge ili aweze kuvaa kiatu, kwa sababu tunahitaji sisi msimu huu tuzo zote tubebe.
kwa kumalizia.
Mfano akichukua kiatu Aziz Ki ana tuzo hizi, yaani hiyo ukatae ukubali, hata ukija na panga nitaendelea kuwa na msimamo wangu, ana tuzo, ni mchezaji bora na akifunga atakuwa mfungaji bora, kwa sababu ni mchezaji kwanza aliocheza dakika nyingi kuliko mchezaji yoyote katika ligi.
Alafu na ni mchezaji ambaye alianza kufanya vizuri kuanzia mechi ya kwanza mwanzo wa msimu mpaka unaenda kufunga msimu.
Sasa wagawane, akiwa peke yake nani ataenda kwenye
Utagaiwa vipi kama huwezi kutafuta? Tafuta. Hata vitabu vya Mungu vimeandika asiyefanya kazi na asile. Utakulaje wakati hujafanya kazi? Atakula yule yule alofanya kazi.
Nini ujumbe wako wa mwisho kwa mashabiki wote?
Kwa mashabiki wote wa Yanga au wa vilabu vyote.
Wote wa mpira, maana msimu ndio unaelekea mwisho.
Nitaanza kwanza kwa mashabiki wa vilabu 15. Kwanza nawapongeza, walikuwa bega kwa bega na timu yao. Alafu pili, wasikate tamaa. Kata tamaa ni dhambi. Ubingwa ni mbio za marathon. Leo huyu, kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waungane na uongozi wao, watengeneze mfumo mwingine mpya ili wawini, sababu watakapokuwa wanapiga kelele huku nje ni wanakatisha tamaa au wanawachanganya. Tunaweza tukasema uongozi ni mbovu, kumbe uongozi ni maneno yanawazidia. Wale nao ni binadamu. Alafu nakuja kwa mashabiki wa Young Africans, kwa sababu nilianza na mashabiki wa vilabu 15 vyote. Wa Young Africans niwapongeze na hii hali walionayo isiishie leo wanavyoshinda. Hata pale wanapofungwa, wanapokosa, wawe bega kwa bega na uongozi wa uamini kama walivyouchagua wao. Kuna vijana wanafanya kazi na vijana wameamua kumwaga jasho kwa ajili ya Young Africans. Sasa tuwasapoti kwa nguvu zote. Kama tulivyoamini vijana walisema tumeweka wahuni. Ili tuendelee kuwaaminisha wahuni wetu tuliowaamini, basi tuwe pamoja nao. Na kwa mashabiki wanaopatikana maeneo ya Vingunguti, kama mnavyoona tawini pale, 10,000 tu ipeleke tarehe 26 tu kuna sherehe za ubingwa. Na si tu kwa Yanga, kwa vilabu vyote 16 tunakaribisha pale kwenye sherehe. Unasherehekea tu kwa sababu tumeanza msimu vizuri mpaka tunaenda kumaliza vizuri. Haina maana kwamba umekosa umepata. Karibu tusherehekee. Alafu tukawa tunaandaa paredi tarehe 26 mwezi huu Jumapili.
Tarehe 26 itakuwa bado hamjamaliza ligi, lakini
Sisi kwenye ligi tushakwambia upande wa nani, sasa hivi ligi bado tupo kwa Aziz Ki. Huku kwingine tushamaliza.
kwa mtafanya sherehe ya ubingwa
Na ndio maana tunaanza kufanya, yani hizi ni sherehe back to back. Huku tukielekea tunatengeneza mazingira ya nini?
FA.
Hiyo FA inajulikana tu. Tena tuna mtu pale anadharau. Anadharau sana, anajifanya yeye mkubwa afu mtoto. Afu tuna hasira naye.
Arusha FA sasa hivi.
Tuna hasira naye. Katuvunjia wachezaji, tukashindwa kwenda kufanya vizuri kwenye nani klabu bingwa kwa ajili yake. Alafu akashinda akaanza kujitangaza yeye mkubwa, anajipiga kifua. Yule dogo naye akatufunga goli, anajifanya anatuomba msamaha kinafiki. Sasa wajiandae kisaikolojia.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.